Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Machi 9 na kichwa cha somo kinasema njia ya wakosaji. Fungu ni katika Mithali 13 fungu la 15, nalo limeandikwa, ufahamu mwema huleta upendeleo, bali njia ya haini huparuza. Baba yetu mtakatifu, tunapojifunza neno lako, fungua akili zetu, tusaidie tuelewe, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Taarifa za anguko la mwanadamu zilienea mbinguni kote. Kila kinubi kiliwekwa chini. Malaika walivua taji zao kutoka vichwani mwao kwa huzuni. Mbingu yote ilikuwa katika mtikisiko. Halmashauri iliitishwa kuamua kile ambacho lazima kifanyike kwa kosa la wawili hawa. Malaika walihofu kuwa wanaweza kunyosha mkono na kula tunda la mti wa uzima na kuwa wenye dhambi wasioweza kufa. Lakini Mungu alisema angewafukuza wakosaji hao kutoka bustanini. Haraka sana malaika waliagizwa kuilinda njia ya kuelekea mti wa uzima. Ilikuwa ni mpango wa makusudi wa Shetani kwamba Adamu na Hawa wamwasi Mungu, wapokee hasira yake na kisha waongozwe kula matunda ya mti wa uzima ili waweze kuishi milele katika dhambi na kutokutii, na kwa njia hiyo dhambi iwe ya milele. Lakini malaika watakatifu walitumwa kuwatoa nje ya bustani, wakati kundi lingine la malaika wakiagizwa kuilinda njia ya kuelekea kuendea mti wa uzima. Shetani alishinda. Aliwafanya wengine wateseke kwa anguko lake. Alikuwa amefukuzwa mbinguni, wako nje ya paradiso. Kwa uasi, Adamu alipoteza Edeni. Kwa kuziasi amri za Mungu, mwanadamu ataikosa mbingu na furaha kamili ya milele. Hivi sio visasili vya uongo, bali ni ukweli. Nauliza swali, wewe unasimama upande gani? Ni kweli kwamba njia ya shetani imefanywa kuonekana ya kuvutia, lakini yote hii ni udanganyifu. Katika njia ya uovu kuna majuto machungu na maumivu mabaya. Katika njia ya uharibifu, lango linaweza kung'aa kwa maua, lakini miiba imetanda njiani. Njia ya haini huparuza, lakini njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni amani. Zaburi 13 fungu la 15 na 3 fungu la 17. Kila tendo la utii kwa Yesu, kila tendo la kujikana nafsi kwa ajili yake, kila jaribio lililostahimiliwa vyema, kila ushindi uliopatikana dhidi ya jaribu ni hatua katika mwendo kuelekea utukufu wa ushindi wa mwisho. Ikiwa tunamfanya Yesu kuwa kiongozi wetu, atatuongoza salama.